Wewe umeshindwa kumsemea huko kwako, unakuja hapa mbele yangu nikone ndo unamsema sana mwanao. Kwa nini msingezungumza huko yakaisha?
Hadija.
Unataka kuongea kwangu ili nijue kwamba mama uko pamoja na mimi? Mama, michezo yako naijua.
Yes, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Please naomba gusa alama ya kengele, subscribe ili tuendelee kuwa pamoja.
Yeye kaamua kunizalilisha, aende kwa huyo kimada wake. Yesu ndo kaona yule anamstahili, mimi aniache nipumzike.
Mama, nakuomba, nimekwambia fanya kwa niaba yangu. Fanya kwa niaba yangu mama.
Hamna niaba yako mama hapo. Yaani si tuweza kuongea, yaani sio hatuwezi kabisa kuongea mimi na yeye tukaelewana.
Di bwana, mzungumza na muombe
Ma,
Tatizo ni moyo, moyo wangu kabisa umeshagoma, sitaki.
msamaha. Muombe msamaha kwa mke wako.
wewe
Jambo hili.
Sitaki kuongea tena na wewe, usiniongeleshe. Usiniongeleshe chochote. Sitojali mama, sitojali nimeitwa nipo kwa watu, sijali chochote. Sasa fungua huo mdomo wako. Yaani ole wako ufungue mdomo wako. Ni tena usiongee, nafikiri unanijua vizuri. Sasa ongea uone.
Ah,
afu wewe umeona ulivyonitia aibu sasa.
Fisadi wewe.
Mbona unapenda
Umalaya utakupeleka wapi wewe? Tena naomba unyamaze. Usije ukafungua mdomo wako kabisa. Unanijua. Unanijua vizuri, sasa ongea nikuonyeshe. Malaya wewe.
Lakini
Lakini nini? Unataka kuongea nini? Zompa kama ndio ulichoniitia naondoka. Yaani naondoka kabisa, oh, naishi ishu gani?
mimi mama ndo ameniambia nikupigie simu.
Eh.
Sasa mimi
wewe tatizo lako hutaki kunisikiliza. Kila siku naongea na wewe, message nakutumia, simu nakupigia, simu zangu zipokei. Nisikilize basi. Sasa jambo la kuongea tu likaisha. Kumbuka miaka 5 yote tumekuwa wote kwenye mahusiano, nimeacha kila kitu.
Kumbuka miaka 5 yote pua imekutanuka kama chupa la konyagi. Wewe sasa ndio unajua miaka 5 baada ya kuona umevurunda, unajua miaka 5 wewe. Si ungeniheshimu hata kidogo wewe mwanaume. Tena wewe sijali kama ndo nipo na mama mkwe au nani?
jamani, pigane
Fisadi kiwembe wewe. Miaka 5. Miaka 5 ndo unajua sasa hivi wewe. Sasa nenda kwa wewe mara ya mwenzio, mkafanye maisha yenu, mimi na wewe basi mama.
ah ah.
Mama nisikilize. Nisije nikakuvunjia heshima. Hii familia mimi nishamalizana nayo.
Hadija,
Yaani nimemalizana nayo kwa usalama kabisa, sijataka
Mimi
msikilize.
mama, heshima mimi ndio naitaka.
ugomvi na nyinyi.
Heshima bado naitaka, na ndio maana nikamwambia huyo akuite wewe ili tuendelee kuheshimiana mwanangu.
Mama ujue alichofanyia mwanao mama.
Mama,
Ujue na mama unachukulia rahisi. Una
mama huyu mimi mwanangu, niachie mimi, nataka kuzungumza naye. Wewe naomba unisikilize,
zungumza naye unavyojua. Ila mimi na yeye hatuwezi kuelewana.
naomba unisikilize wewe. Nishakwambia sana tu tangu ulivyoniambia hili swala, nishaongea na wewe, naomba unisikilize. Wewe ndio mwenye makosa, kama wewe ndio mwenye makosa, kama kuongea nishaongea na wewe sana. Na kuomba mwanangu, tafadhali, umenitia aibu sana tu. Sio kama mimi yule mama namwangalia tu kwa kuwa wote binadamu, lakini moyoni kwangu najisikia vibaya. Huyo yafanya mabaya sana mwanangu.
Kwa hiyo mama, hebu subiri nikuulize. Wewe umeshindwa kumsemea huko kwako, unakuja hapa mbele yangu nikone ndo unamsema sana mwanao.
Sasa
Kwa nini msingezungumza huko yakaisha?
Hadija
Unataka kuongea kwangu ili nijue kwamba mama uko pamoja na mimi? Mama, michezo yako naijua. Mimi najua vizuri.
anatafuta amani.
Anatafuta nini Zompa?
Yaani
Mwanangu, mimi niko
Amani ipi?
msikilize.
pamoja na wewe, niko pamoja na wewe mwanangu, ndio maana nikakuita tuje kuzungumza naye.
Amani ipi? Kwa nini usingenipigia simu mimi kwanza ukaniita?
Kwenye simu sio heshima, kwenye simu sio heshima mwanangu.
Sasa simu ulikuwa upokee jamani.
Heshima kweli kuongea kwenye simu kweli?
Kwa hiyo heshima kuniita hapa kwa Zompa, hii ndio heshima mama.
Hivi mwanangu, mimi mtu mzima nikupigie simu kisha tuongee swala kama hili, wewe usingeniona mimi mtu wa ajabu kweli wewe?
Sasa mimi huyo kijana wako mimi nimenyoosha mikono.
Hadija, sikia basi, mbona kwa hivyo? Sasa nijilegezeje kwako? Sawa, nimekosea, nisamehe mama yangu.
Hey! Nijilegeze kwako. Ujilegeze vipi? Kwa lipi mimi na wewe unanijua wewe? Mara mwisho kuniona uliniona wapi? Unaitaka lile shengesha eh? Unaitaka lile shengesha na kuuliza? Sitojali kama nipo na mama mkwe, sitojali nipo ugenini.
Sasa Hadija mko mpole basi. Kwa hiyo tuzungumze tuelewane jamani.
Sikia basi, sasa ndo nasema unijui mbele ya mama basi, nielewe basi, usifanye kunidhalilisha hivyo.
Mpaka bi mkubwa amekuja hapa mje tuangalie namna ya kuliweka sawa hili jambo jamani, liishe.
Sasa vitu naposti watu mitandaoni na nini.
Mama, tusamee sisi
Huko gomvi kibao.
Nielewe basi, nisamehe,
tumekosa, tusamee.
Usiniguse.
nielewe.
Tena usiniguse. Niheshimu baba. Usiniguse. Naomba uniache kama mita 100 na mimi. Usijifanye unanijua sana. Leo ndo najiona wewe mwema, unajua umenikosea. Kwani usingenitafuta before?
Lakini Hadija, kumbuka tumepitia vingapi? Hata wazazi wanajua. Mimi pale nimepitiwa tu. Yaani
Ulipitiwa eh? Unataka kusema nini labda? Nikusikilize angalau nikupe nafasi ya dakika moja tu.
sasa Hadija, kwani mimi na wewe tumepitia vingapi? Kwamba hujawahi kunikosea. Mbona vitu vingi mimi pia nimevumilia kwako?
Ushawahi kunifumania mzee?
Hata kama sio kufumania.
Ushawahi kukuta hata message baby nakupenda, baby I love you? Ushawahi kukuta hizo message?
Bibi nina hamu na wewe. Mbona yeye nimekuta? Oh, bibi nina hamu na wewe. Ah, ungekuta message ile kwangu ungejisikiaje?
Nielewe tu ishatokea.
Ah, ishatokea eh?
Sirudi tena hilo kosa kabisa, na kuahidi. Sirudi tena hilo kosa. Mbona nisamehe tafadhali.
Kwa hiyo unahisi labda ukitia sauti yako ya huruma, ukashusha huruma zako, ukahisi labda nitakusamehe. Nilishakupa nafasi na umeshaipoteza mzee.
Sompa, mimi nimekupigia sana simu ndugu yangu.
Sasa ndo tupo hapa tunazungumza, yani hata sijui hata niseme kitu gani.
Zompa, huna cha kusema.
Sema Hadija, tuongee namna ya kulimaliza hili jambo ndugu yangu.
Maamuzi ninayo mimi. Mimi hata kama nikisema nimsamehe Zompa, mimi ndo naishi naye.
Hasa hata ukisema uachane na huyu,
Uchungu wa kunguni anaujua yule anayelalia, mimi ndo nitakayeishi naye huyu.
kesho na kesho kutwa utakutana na mtu mwingine atakupiga tukio lingine. Matukio hayaishi. Unasoma. Yaani matukio kama haya yanajirudia Hadija.
Hata kama ni bora ningepigwa tukio na mtu mpya ambaye nipo kwenye mahusiano naye, ndo kwanza na miezi 3, miezi 5 ni sawa. Miaka 5 tuna struggle kupambana.
Kwani kabla ya hii, kwani ishawahi kutokea tukio lingine kama hili?
Kweli?
Ishawahi kufanyia hivi tena?
Ah.
Si ndo mara ya kwanza imetokea.
Tena kwa hela zangu mimi mwenyewe. Hapana kwa kweli.
Mamkwe, mtoto akiunyia mkono au katwi mama, unakoshwa tu.
Ah,
Kwa hiyo nataka mama nikoshe ili nirudiane na mwanao. Ndio kilichokuleta hapa, si ndio?
amekubali kosa lake mshikaji.
Kakubali huyu, yeye ana makosa.
Ameteleza kweli, na ili kosa alilofanya mshikaji mimi sikufichi. Mtu wote anaweza akafanya. Unaelewa? Kwa hiyo unaweza kaachana na huyu kamkazia leo, kesho na kesho kutwa ukaenda kwa mshikaji mwingine akakupiga kubwa zaidi ya hili.
Yaani
Haya, mwaga sera, sio kwamba unipendi.
Umeona? Mambo yanazidi kuwa mengi.
Unampenda nani?
Sema tu mshikaji ile ndio hivyo tu, ameshindwa kuzingatia mwanangu. Hivi videmdem vya huko nje, hakikisha hata kama ndo ile imetokea, usimpe hela zako, usikubali eti biashara nani ifilisike kwa sababu ya kidemu tu ambacho unakihudumia cha shule mwanangu. Mwisho wa siku kina
Mimi nimeshaongea, nishamaliza. Labda nikufikirie. Kama kweli bado unaitaka nafasi yako kwangu, nina sharti hili. Mama, nafikiri unanisikia vizuri.
Nakusikia mama.
Nina sharti hili moja tu. Ukiliweza kulifanya hilo sharti, niko tayari kukupa nafasi.
wewe nipe tu
Zompa, mwangalia anavyotia huruma kama mtu eh. Kumbe yani hakuna chochote kinachoendelea katika ubongo wako huo. Mwanaume usiojielewa.
Sikia basi Hadija, mimi mzee nakupenda. Wewe mwenyewe unalijua hilo. Sema tu pale mimi nimeteleza. Yaani haikuwa makusudi wala.
Unataka nikupe nini? Labda figo ndio ujue kwamba nakupenda?
Hapana, bahati mbaya.
Bahati mbaya. Bahati mbaya pia zinasababishwa na makusudi yako. Wewe sijajua ulikuwa unamtamani nini kile kitoto, ni hakina hata ushawishi. Ndio kwanza kinanuka kikwapa. Kwa hiyo uje kunifananisha na mimi?
Nilipitiwa na utaki liniroga labda mimi hata sielewi yani.
Ah. Ndio yale yale mnafanya ubazazi wenu eti kisingizio nililogwa. Ulilogwa au ujinga wako wa akili usiweza kufikiria vizuri wewe? Eh? Ulilogwa na nani? Yule akuloga yule hata maziwa mama yake yenyewe hajaisha, huyo mganga anamjua. Alafu maswala kunifananisha na vitoto vyako vidogo ukome mwisho leo. Sharti langu mama nili, mwambie mwanao kwa kinywa chako mwenyewe ampigie simu yule kichefuchefu, yule malaya fisadi asiyojielewa alioniharibia maisha yangu. Amkatae mbele yangu hapa wote hapa tusikie. Alafu unanyanyuka, nani alikupa ruhusa ya kunyanyuka? Mimi na yeye tulishamalizana.
Arudi kule.
Mbona unakuwa una adabu? Ni msamaha gani? Yaani sijamaliza kuongea unanyanyuka unaenda kukaa.
Hadi jamuone huruma mshikaji bwana, kashajifunza uje mpaka hapo. Wewe kashajifunza, akifanya tena mistake nyingine basi sikio la kufa tena. Maana yake alisikii dawa sasa.
Kaa hapo juu.
Mimi najua mshikaji amefanya mistake lakini
Mtu unakunywa jeuri afu unavaa nguo zangu. Ehe, mama umenielewa?
Nimekuelewa.
Ampigie simu huyo kiswaswadu chake huko kisichojua kuvaa.
Nimekuelewa.
Amkatae mbele yangu hapa mama, na yeye mwenyewe ukiwepo. Ili kesho na kesho kutwa akirudiana, mimi sina tena nafasi nyingine ya kumpa. Kwa sababu moyo wangu nilishaushona, anakuja kuuzibua tena.
Sharti ndio hilo. Piga simu hapo. Weka loudspeaker wote tusikie. Mama naye asikie na sisi tusikie.
Simu yangu basi toe na.
He? Simu yako? Simu hata msamaha sijakupa. Eti simu yangu tupua zimekutanuka kama ziara leba.
Anasema atoe namba, hana namba.
Sina namba yake, anataka nitoe.
Ah.
Namba hana.
Bahati yako. Nikajua unaitaka simu imiliki.
Kwani ile simu kubwa iko wapi yenye namba ya huyo binti?
Mama, simu yake mpaka unaiulizia hivyo. Hiyo simu ya kwake. Niombe kistaarabu, naomba simu nichukue namba. Hii simu inakuhusu?
Wewe simu yangu unataka nini?
Namba ndo ipo humo kwenye ile simu alikuwa anatumia, anasema humu namba hana.
Ngapa namba ya simu.
Na una bahati.
Kwa hiyo toka ile siku hujaongea naye maana yake.
Zompa. Sio kuongea tu, hao washaonana. Ila ananifanya mimi kama mdoli na mama yake kule.
Sasa maana yake humu namba hana. Hii simu ina maana haijapigwa. Hatari.
Baba tule password.
Ndio ulibadilisha maka password tena.
Sasa ya kwake.
Hatari aisee.
Changamka basi kama mwanaume.
Majanga.
Naletea huruma huruma hapa. Unacheza mchezo, unafanya mchezo na moyo nini? Watu mkipenda mnapewa fursa mnazichezea. Kuna watu wanazitafuta hizi fursa hawazipati. Mtu anatamani ampate hata mshangazi tu kidogo tu, yule wa kumpa 3,000 kwa siku. Wewe unapewa duka, unagharamiwa kila kitu, bado unaita upumbavu.
Manya ashaifuta. Wewe unaye ile namba.
Mimi sina ile.
Wewe angalia hiyo namba, mimi sijafuta vitu chochote, sijafuta hadi message zako, uchafu wako wote huko huko.
Haimo sasa.
Nipe. Ulimsave nani? Wewe nyanyua komu hilo, ulimsave nani?
Naona kishundu.
Astaghfirullah jamani.
Naona kishundu.
Hey, hebu kwanza. Ana kishundu gani wacha kunifikia mimi? Ana kishundu
Hadija mwacha maswala ya ligi. Wewe angalia namba amekwambia amesevu naona kishundu.
kweli? Naona kishundu. Zompa.
Sasa hajasema amefanyaje.
Tuone mshono na umbo. Yule ana kishundu gani yule?
Sasa amemsave tu hivyo jina tukampa.
Mungu anipe uvumilivu maana naona kabisa ya dunia ananishinda. Wewe di wewe.
Yeye amesave hilo jina tu. Hajataka kuleta wivu mpaka kwenye kishundu tena ndugu yangu.
Lazima niulize kwa sababu mtu mwenye kishundu hana, Mungu kampacha kukalia tu akikaa asiumie. Ana kishundu gani yule?
Mwangalie humu unaona kishundu kaseviwa.
Haya, hii hapa naona kishundu, tuone na shundu lake.
Hatari. Naona kishundu jamani. Hatari.
Kwa hiyo yani
Hatari kwa kweli. Bora yaishe tu mambo mengine endelee. Au naye ndo ana stress tena huko mtoto wa watu jamani. Aya, naona apokee simu jamani. Tunafanyaje sasa?
apige mpaka apokee hiyo simu. Bila hivyo mimi sina cha kuongea na wewe tena hapa.
Lakini toka juzi hawajaongea na kutokana na ile situation, sidhani kama yule dogo bado ataendelea kuwa na huo.
Wewe usije ukamwamini kusema toka juzi hawajaongea.
Au labda kwa sababu ndo anapewa hela.
Hawa wanaongea na ameenda kwake.
Mimi siongea naye.
Au kwa sababu anapewa hela yule demu, kwa anaweza kavumilia tu. Si ndio?
Kuwa mvumilivu mama, yataisha hayo.
Halo.
Naona? Hello.
Halo.
Mambo.
Nani?
D hapa.
Eh?
D.
Nani?
D, kwani mangu umeifuta?
Ni?
D maili yeye.